Daraja limetusaidia kwa nafasi yake kwa sababu tunarahisisha kutoka kule tukiwa tunaamua kufanya biashara hata kwa Coco Beach wapi.
Kutoka Dar es Salaam Tanzania, mimi naitwa MK Mzalendo na hapa niko katikati ya daraja la Tanzanite, daraja ambalo rasmi kabisa siku hii ya leo ni daraja ambalo limefanya shughuli zake za usafirishaji. Kama unavyopata kuona mpenzi mtazamaji, magari kwa namna ambavyo yanapita, magari ambayo yanakwenda, lakini mengine pia yakirudi. Lakini nikufahamishe kwamba daraja hili linatokea Aga Khan, lakini pia kuelekea Oysterbay jijini Dar es Salaam. Kwa namna ambavyo unavyoona mtazamaji, kwa mbali kabisa unaonekana mwenge pale juu ambao ukiashiria alama nzuri kabisa, alama ya nguvu na umoja. Lakini pia nikufahamishe kwamba rudi nyumbani kumenoga. Lakini pia daraja hili limetumia gharama nyingi sana katika utengenezaji, ni zaidi ya bilioni 240. Ni pesa nyingi sana ambazo zimetumika kugharimu katika kutengeneza hili daraja. Lakini daraja kwa sasa liko vizuri na waziri baada ya kulikagua na kuona kwamba kwa sasa linaweza likafanya shughuli za usafirishaji. Mtazamaji wa Tuty TV, hapa nimepata nafasi ama nimepata pia bahati ya kuzungumza na wamachinga ambao nawaona wakitokea Aga Khan na kuelekea Oysterbay. Sasa hapa nimepata nafasi ya kuzungumza nao katikati ya daraja la Tanzanite wakiwa katika shughuli za ufanyaji biashara. Mambo vipi?
Fresh bro, niko poa.
Uko poa? Bwana, mambo vipi?
Safi za leo.
Yes, salama. Mambo?
Tunashukuru. Vipi?
Asante sana. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Shebu Azizi. Ni mkazi wa Palm Beach hapo. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunafanya biashara zetu tukiwa tunatokea barabara ya Palm Beach kuelekea hapo Sarenda, maeneo ya hapo maeneo Balozi.
Ni muda mrefu labda mmekuwa mkipata labda changamoto ya kufanya shughuli zenu labda kutoka Aga Khan na kuelekea upande wa pili. Pengine labda ilikuwa inawapa changamoto. Sasa hizi labda unaonaje mambo yamekwendaje? Naona mnatabasamu, mnakuja mnapiga story eh?
Kwa sasa hivi of course daraja limetusaidia kwa nafasi yake kwa sababu tunarahisisha kutoka kule tukiwa tunaamua kufanya biashara hata kwa Coco Beach wapi. Kwa hiyo tunakuwa tunapita tu moja kwa moja hivi. Kwa hiyo kidogo inatuletea urahisi. Kwa hiyo
Na bila kutumia gharama zozote labda za usafiri. Na umbali wake unaona ni kilomita chache tu labda kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine kwenye kufanya shughuli zenu.
kabisa, yani kilomita zenyewe zinaonekana ni chache kuliko kule ambako tulikuwa tunatumia barabara kubwa ile pale. Kule kidogo kulikuwa ni mbali, lakini hapa panaturahisishia, yani unakuta dakika 0 tu ushapita hapa, haraka tu ushatokea upande wa pili. Kwa hiyo mambo yanakuwa fresh tayari.
Nyumbani kumenoga. Hapa namuona rafiki yangu kwanza, mambo vipi?
Fresh bro.
Unaitwa nani?
Festo.
Festo. Bwana Festo, mbogeuka kwanza watu wakuone vizuri bwana.
Naitwa Festo.
Pengine wanakufahamu bwana, leo wakuanze katika daraja la Tanzanite, daraja ambalo limechukua story, daraja la juu ya maji. Hebu niambie unajisikiaje labda unapokuwa unapita darajani kama Mtanzania?
Yaani kupita daraja hili unajisikia amani na faraja pia, sawa. Isitoshe ilikuwa inatupa changamoto kutokea kule kuja huku, lakini sasa hivi imetupa urahisi sana kuweza kupita kama sehemu kama hii hapa iliyotuachia marehemu wetu, sawa. Pia tumefarijika kupita sehemu kama hii, inatuletea urahisi sana kwa sababu tulikuwa tunatokea kutoka kule mpaka kufika huku inakupa changamoto kwanza ya kuweza kufika mahali kama hapa, lakini sasa hivi ni vyepesi kupita kama hapa, kilomita chache sasa, halafu natembea kwa urahisi, una relax tu.
Kilomita chache. Yeah. Labda wewe ni mtu wa wapi sasa labda?
Mimi mtu wa Katavi.
Mtu wa Katavi. Waambie bwana Katavi uko rudi nyumbani kumenoga jamani. Hebu njooni muone daraja la Tanzanite namna ambavyo serikali imeamua kufanya kwa namna hii. Hebu waambie jamani, hebu njooni muone daraja la Tanzanite.
Jamani wakazi wa Katavi, naombeni mje mlione daraja la Selander lililotengenezwa kwa muda mfupi tu. Napenda na mimi mje kufurahia kuliona daraja kama hili, kama mimi nilivyoweza kufika mahali hapa.
Bwana asante sana, nashukuru. Mtazamaji wa Tuty TV, basi kama unavyopata kuona bado niko katika hili daraja la Tanzanite, lakini nabahatika pia kukutana na Watanzania, lakini kila Mtanzania ambaye nabahatika kukutana naye ni Mtanzania ambaye nyuso tu inamuonyesha kwamba ana furaha, basi na akipita hapa inaonyesha kwamba kuna kitu ambacho ndani yake anajisikia yuko vizuri zaidi. Sasa nimepata nafasi bwana ya kumuona huyu jamaa hapa, nimemwona anatabasamu muda mrefu, nikasema sio kweli, basi wacha nipate nafasi ya kuzungumza naye. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Medeus Peter.
Ni mkazi wa wapi pengine?
Kazi nimetokea Keko hapo.
Umetokea Keko na sasa hivi unaelekea upande wa pili.
Sasa hivi nilikuwa nikaona acha nipite hapa daraja la Tanzanite kwa sababu Rais Samia alisema Februari 1 linaanza. Nikasema acha nijipitie nijionee mazingira mazuri.
Ukasema tu wacha tu nijipitie nijionee. Ukasema ngoja niachane pengine labda na usafiri. Hadha usafiri pengine ilikuwa ni changamoto, lakini sasa hivi naona unatembea tu na una enjoy.
Yaani raha ya hichi kivutio ambacho hili daraja tuliwekewa hapa, utembee kwa miguu kidogo ili ukiliangalia unajisikia raha, ukienda hivi mpaka Coco Beach wamependezesha sana.
Linaitwa daraja la Tanzanite. Wewe ni Mtanzania, ukiangalia Tanzanite na daraja namna ambavyo kivutio kinavyoonekana, unahisi labda ni kwa nini wakaamua serikali kuita daraja la Tanzanite?
Cha Kwanza Tanzanite kwa sababu ni madini lakini ni mazuri. Kwa hiyo ukiangalia hili daraja hili halijatofautiana na jina kwa sababu ni lizuri sana. Ukiliangalia ni lizuri, linavutia. Kwa hiyo hata mtu akipita tu analiona. Ndio maana hata limeitwa Tanzanite, yaani ukiliona tu hata na jina lake unaona liko vizuri.
Kwa mtu ambaye pengine anavuka hili daraja akitokea upande wowote ule, pale juu bana ya daraja kwa mbali kabisa tunaona kuna ile alama. Mimi nataka nifahamu ile alama ni ya nini, na pengine labda kwa mtazamo wako kama Mtanzania inawakilisha nini pale?
Ile alama ni ya mwenge. Mwenge na inawakilisha uhuru na amani kwenye nchi yetu.
Bwana, waambie Watanzania waliokuwa mbali, pengine watu wa nyumbani, waambie rudi nyumbani kumenoga na tuna enjoy na kile ambacho kinatendeka na serikali ya awamu hii.
Sasa ndugu wa Tanzania, nawaambia rudi nyumbani kumenoga, na mimi ninachoweza kusema njooni mjionee wenyewe.
Asante sana, nashukuru kama kijana, lakini pia tumefurahi kijana, na sisi ni nguvu kazi. Mimi nikwambie tu mtazamaji wa Tuty TV, endelea kuungana na sisi kwa ajili ya kupata taarifa zote. Asante na karibu sana.